Tueleza kwa ufupi kuhusu hati fungani ya sukuk ni nini. Pengine wengine ndio mara ya kwanza kupata wasaa kama huu. Hati fungani za sukuk ni kwa mujibu wa mamlaka inayosimamia shughuli zote za Islamic finance duniani, Accounting and Auditing Organization of Islamic Financial Institution, kwenye Sharia Standard namba 17 wanaeleza hati fungani za sukuk kwamba ni vyeti vya uwekezaji ambavyo wanaoshiriki katika hati fungani hiyo wanakuwa wamemilikishwa sehemu ya mradi au sehemu ya mali ambayo imekusudiwa kwa uwekezaji. Kwa mfano, mimi ni kampuni nakusudia kujenga kiwanda. Kwa hiyo lazima katika kutafuta uwekezaji niwe na mali isiyohamishika, inaitwa tangible asset, mali isiyohamishika. Na kwa mujibu wa wenye kufahamu masuala ya huduma za masoko ya mitaji na dhamana, kuna kitu kinaitwa securities. Securities ni mali ile inapewa thamani ya pesa, alafu inagawanywa vipande vidogo vidogo. Vile vipande vidogo ndio vinaitwa securities. Sasa ndio hizo zinaitwa sukuk. Unaponunua unanunua kama vile umenunua hisa katika ule mradi au katika ile mali, kama ni kiwanda katika kile kiwanda. Hii ndio kwa ufupi maana ya hati fungani ya sukuk. Ni muhimu kwa hati fungani ya sukuk iwe na sapoti ya mali isiyohamishika. Na kwa mujibu wa AAOIFI, mwanzoni mwa hiyo hati fungani kiwango cha asilimia ya mali isiyohamishika lazima kisiwe chini ya asilimia 51. Lakini muda wote wa hiyo hati fungani ya sukuk kisishuke chini ya asilimia 30. Kwa sababu kikishuka chini ya hapo ni kwamba hiyo inageuka inakuwa ni kama debt instrument, inakuwa ni deni tu, na wale watakaotaka kuuza hizo hati fungani hawatoweza kuuza. Kuna kanuni ya sheria inakataza kuuza deni. Kwa hivyo ni lazima iwe na asilimia 51. Na hii hati fungani tulionayo leo imeanza kwa asilimia 54.44. Kwa hiyo iko juu ya kile kiwango cha kimataifa kinachotakiwa. Lakini asante sana. Lakini pia kuna uwezekano wa kuanza na hati fungani ambayo mali zake zitakazo support ni future assets. Future assets. Na mara nyingi hati fungani za serikali, nchi mbalimbali wametoa hati fungani nyingine ambazo ile mali ya kusupport, yani asset backing the sukuk, inakuwa ni future asset, na hizi zinaitwa forward lease. Ni forward lease. Kwa hiyo mali zitakazonunuliwa na pesa za sukuk ndizo hizo zitakazokuja kuwa asset ya kuback up sukuk. Sasa hii ni unique na mara nyingi lazima ifanyike kwa serikali au taasisi ambayo imekuwa rated, kuwe na rating kwamba kweli hawa hawawezi kuja ku default. Sasa tofauti za sukuk na hati fungani za kawaida, ya kwanza ni kwamba hati fungani za kawaida ni deni. Wale wenye elimu ya capital market wanazijua, zinaitwa IOU, IOU. Yani unanunua kama vile unaeleza watu unanidai. Basi kunakuwa na uhusiano kati ya lender na borrower. Yani lender hapo anakuwa ni nani? Mwekezaji, wanaonunua ile hati fungani. Borrower anakuwa ndio yule aliyotaka pesa. Kwa hiyo uhusiano huo. Lakini kwenye sukuk sasa ni tofauti. Huku kuna habari ya share. Mtu anakuwa amenunua kama ana hisa kwenye ile inaitwa usufruct benefits, anakuwa na manufaa aliyonunua. Umiliki wa mali unabaki kwa mwenye kutoa sukuk wenyewe. Lakini investment pia ni kwamba ni business yoyote kwa mujibu wa hati fungani za kawaida. Kwenye sukuku lazima hiyo shughuli iendane na msingi ya sharia, misingi ya uwekezaji ya Kiislamu.
Kwenye suala la rating, yani kuweza kujua hii mtoaji wa sukuk kama anakidhi kulipa dhamana za watu, rating kwenye bond inafanyika kwenye issuer. Issuer wa bondi ile hatifungani ya kawaida ndio anakuwa rated, ana uwezo gani, accounts zake na nini. Lakini kwenye sukuk kinachokuwa rated ni project yenyewe au asset yenyewe ina uwezo kiasi gani wa kuwalipa wawekezaji. Halafu return on investment, waliowekeza wanapewa nini? Kwenye hatifungani ya kawaida wanapewa riba, interest. Huku kwenye sukuk hawapewi riba, wanapewa faida, kwamba wametoa pesa zao zimewekezwa, sasa ule uzalishaji wanapewa faida, ndio hizo zinalipwa kama periodic returns. Kwenye lugha ya kawaida ya masoko ya mitaji na dhamana inaitwa coupons. Zile coupons zinatokana na mali yenyewe au mradi wenyewe. Upande wa majanga, hatifungani hizi za kawaida, ile faida yake sana sana huwa ni interest rate kupanda au kushuka, ile riba kupanda au kushuka, lakini default ya mtu kuweza kudefault, akidefault mmekwisha. Yaani akishindwa kukulipeni marejesho au kulipa kule mwishoni, wawekezaji mmekwisha, kwa sababu hakuna dhamana inayowekwa pale kuwadhamini. Huku kwenye sukuk kuna faida. Faida kama ni ile sukuku za kugawana faida, kwa sababu ziko za aina mbalimbali, mnaweza mkapanda faida au ikashuka faida, lakini kwa mujibu wa masoko yetu ya mitaji na dhamana, hizo sukuku za namna hiyo hazijaruhusiwa kwa mujibu wa sheria za masoko na dhamana. Lazima ukiwapa ile rate ya faida iwe fixed, isibadilike badilike. Katika nchi nyingine wanaruhusu, lakini sisi soko letu halijaruhusu hiyo bado. Ila pia kuna default risk, anaweza asilipe huyu aliyechukua mali yenu, fedha zenu. Ila uzuri ni kwamba asipolipa, kwanza kuna insurer amegarantii, kama mlivyoona hapa ZIC Takaful ameweka dhamana kwamba mimi asipolipa huyu talipa hicho kiwango. Pili, kuna asset, kuna ile mali ambayo ndio imeback up sukuku yenyewe. Asipolipa ile mali inaamriwa kwa idhini ya mamlaka ya masoko na mitaji na dhamana, na mahakama inakamatwa mali ile, inauzwa, mnarudishiwa pesa zenu. Kwa hiyo utaona hizi sukuk bond zina kama usalama mkubwa zaidi ukilinganisha na hatifungani za kawaida. Hivyo ndivyo bondi ya kawaida ilivyo kama mnavyoona pale. Borrower ndio yule anataka pesa na bond holder ni lender. Kwa hiyo kinachotokea pale, evidence of loan ndio ile bond inauzwa sokoni, then bond holder ananunua, pesa zinalipwa pale na zinakwenda kwa borrower. Baadaye yeye anachokilipa ni interest payment, alafu analipa na mwishoni kuwarudishia pesa zao. Hiyo ndio mchoro wa bondi ya kawaida au hatifungani ya kawaida. Hatifungani ya sukuku yenyewe sasa unaona inapanda zaidi. Kwanza kuna kushoto pale imezibwa ni sukuk originator. Kwenye sukuk kama hii ya Premier Sukuk, Premier Girls Secondary School ndio originator. Originator ndio yule anayehitaji pesa. Lakini katikati pale mnaona kuna SPV. SPV hii ndio kampuni maalumu iliyoundwa na kusajiliwa BRELA kwa ajili ya hili tu. Itakapomalizika inafungwa, haiendeshi shughuli yoyote ya biashara. Yenyewe ni kwa ajili ya kupokea pesa za wawekezaji na kuwalipa marejesho yao na mwisho kuja kuwarudishia. Inaitwa special purpose vehicle. Na huku mwisho ndio unawaona wale bond holders. Kwa hiyo hapo assets zinaelekezwa kwa SPV, then ana issue ownership ya asset, pesa zinalipwa na investors, alafu pesa zile zinalipwa periodic returns, zinalipwa kutoka kwa originator, then wanalipwa wawekezaji yale faida zao. Lakini mwishoni kunakuwa na purchase agreement. Yule originator ananunua zile asset, anapolipa ile thamani yake ndio zinakuwa pesa za kuwarudishia hawa investors, inakuwa imefungwa hiyo. Sasa inategemea ya miaka 3, 5, 10, 20. Kama hii ya Premier Sukuk ni ya miaka 5. Kwa hiyo hawa wawekezaji watakuwa wanapata faida zao kwa muda wa miaka 5 na pale mwishoni wanarudishiwa na pesa yao. Hiyo ndio picha hasa ya graphics ya kuonyesha originator yuko wapi, investor wako wapi na SPV yuko wapi. Na kinachofanyika pale unaona Premier Girls Secondary School ndio originator, then hapo tuna Premier Sukuk Company Limited ndio SPV, hapa kuna Yusra Sukuk ndio advisor au lead arranger, Then hapo kuna investors, ndio wawekezaji wale waliowekeza hapa. Kinachoanza ni hicho, assets zinapelekwa kwenye SPV ima kwa transfer au sale of assets. Then inauzwa zile hatifungani, zikishauzwa pesa zinalipwa na wawekezaji kwa SPV. SPV hela ziishi kwake, zinaenda kwenye akaunti ya originator ambayo ndio atatumia zile pesa. Kitakachofuatia ni kulipwa marejesho yao ya kila baada ya miezi 6 ambayo yanalipwa kwenda kwenye SPV. SPV ndio anawalipa hawa. Akaunti ya SPV inakuwa kwenye registrar bank and receiving bank ambayo ni PBZ hapa. Kwa hiyo pesa hazikai kwao, zinaingia tu zinapitiliza, na wale ndio ambao wana register ya wale investor wanakuwa wanawalipa kila baada ya miezi 6. Mwishoni wanarudisha pesa zao kwa SPV, SPV anawalipa hawa, hii sukuku inakuwa imekamilika. Kwa tulionayo hapa ilikuwa ni Yusra, ni Premier Sukuk ambayo lengo ni kupata bilioni 1 na milioni 200 awali, na kilichotokea baadaye ni kujikuta imekuwa oversubscribed, yani watu walinunua zaidi ya kiwango hicho cha bilioni 1.2, na ilikuwa mwanzoni hatujaweka kitu kinaitwa green shoe option ambayo ndio ruksa ya kwamba wakiinvesti zaidi ya kiwango hicho unaweza ukazichukua na zile. Tulipoona imekuwa oversubscribed, tunaishukuru sana mamlaka yetu CMSA. Tuliwaomba a special approval ili hawa investors waliokubali kuwekeza kwenye hii sukuk wapate fursa ya uwekezaji pale. Wakatupa approval hiyo. Kwa hiyo sasa hivi sio tena bilioni 1 na milioni 200, ni bilioni 1 na milioni 940 imefikiwa pale. Kwa hiyo sukuk parties wa hii ni originator ni Premier Girls Secondary School, SPV yake ni Premier Sukuk Company Limited, lead arranger ni Yusra, alafu na BDO alikuwa reporting accountant, alafu tuna legal advisor ni BM Attorneys, halafu tuna registrar and transfer agent and receiving bank People's Bank of Zanzibar Ikhlas. Lakini kuna muhimu sana hapo katikati, sheria advisors ambao wanaangalia kwamba hii inaendana na msingi ya sheria, na chini yake kuna bond performance guarantor ambayo ni ZIC Takaful. Kwa hiyo hii ndio sura nzima ya hii hatifungani ambayo leo tunasherehekea hapa. Kihistoria hatifungani zilianza karne ya 7 za sukuku. Karne ya 7, si tumeanza kuzisikia leo. Na zilikuwa ni serikali za enzi hizo za dola za Kiislamu zinawalipa wafanyakazi kwa kutumia hizi karatasi za sukuku. Anapewa afu mwisho wa mwezi anaenda kupokea. Ndipo ilipoanzia. Lakini imeanza katika ulimwengu wa sasa miaka ya 90. Mwaka 90 kulikuwa na sukuku zimeanza kidogo kidogo Jordan, Pakistan, Uturuki na Malaysia. Lakini hakukuwa na soko la sukuku kama ilivyo leo. Then kilipofika mwaka wa 90 mpaka 2000 kukaanza kuibuka kwa soko na structure ya sukuku nyingi nyingi tu, na sukuku ya kwanza ikawa imekuwa issued Malaysia, ambayo ilikuwa mwaka wa 90. Na kilipokwenda vizuri zaidi mwaka 2001 mpaka 2000, ikawa sukuku ya kwanza ya sovereign ya serikali ikawa imetolewa na Malaysia na Bahrain, lakini pia Malaysia nao wakatoa sukuku ya kwanza ya serikali mwaka 2001. Sisi huko hata tujafikiria kama kuna sukuku duniani. 2014 mlipuko wa sukuku duniani ukaanza kwa sababu Uingereza wakatoa sukuku, South Africa ikatoa sukuku, Luxembourg, Hong Kong, Senegal, zikatoa sukuku hizo nchi zote, na ni serikali iliyokuwa inatoa hizo sukuku, sio tena kampuni ya binafsi. Kwa hiyo ikapanda sana sukuku duniani leo. Unaona hapo Benki ya Dunia ikatoa sukuku yake ya kwanza mwaka 2001 ambayo ni sukuku kubwa hiyo, ilikuwa dola milioni 200. Benki ya Dunia ambayo sisi tunaenda kukopa kwao wakatoa sukuku ya kwanza mwaka 2005. Lakini dada wa Benki ya Dunia IFC, International Financial Corporation, wakatoa sukuku tena ya dola milioni 100 mwaka wa 2009, 2015. International Finance for Immunization, ili ni shirika kwa ajili ya chanjo duniani, likatoa sukuku ya kwanza ya dola milioni 500 mwaka wa 2005. Sisi hatuna hata habari kama kuna sukuku wakati huo 2005 hiyo. Hiyo hiyo IFA ikatoa sukuku ya pili mwaka wa 2009, no 2015, dola milioni 200. Haya, angalia nchi kubwa kama hizo, mashirika makubwa kama haya yanatoa sukuku na sisi tumekaa hapa.
Kwa hiyo unaona serikali ya Uingereza ikatoa sukuku ya kwanza ya dola milioni 200 mwaka 2014, ikatoa sukuku ya pili dola milioni 500 mwaka 2010 na 2021. Luxembourg ikatoa sukuku yake ya kwanza ambayo ilikuwa milioni 200 euro, milioni 200 ndio the first euro sukuk bond. Halafu sukuku nyingine ikatolewa na serikali ya Hong Kong dola bilioni 1 mwaka 2014, sukuku hizo. Nigeria wamekuwa wanatoa sukuku nyingi tu. Hii ni moja ya sukuku za Nigeria. Mpaka sasa hivi wameshatoa sukuku za thamani ya dola bilioni 1 na milioni 240. Nigeria wanajenga mabarabara, madaraja na kila kitu. Ndio hizo sukuku zake. Hii ni sukuku duniani. Tunategemea mwaka 2021 ilikuwa bilioni 767, lakini mwaka 2027 tunategemea kuwa na bilioni trilioni hizo trilioni 1.987 za sukuku mategemeo. Yani sukuku ni fastest growing financial sector, inakuwa kwa compound annual growth rate ya 17 kwa mwaka. Tanzania tumeshatoa sukuku ambazo zinafikia sasa hivi, alikuwa ananiambia ndugu yangu Semwezei, 79 hivi mpaka sasa hivi. Nchi za jirani, je, hali ikoje? Kenya wametoa sukuku moja mpaka sasa hivi ya Linzo Finco ambayo ilikuwa ni ya hela za Kenya bilioni 3, takriban milioni 20.4 za dola Kenya hiyo. Ukienda nchi ya jirani Zambia, Zambia wametoa real estate, ni suku tulio structure sisi kule Zambia ya Eden Villa Sukuk ni ya milioni 3 dola. Hivi tunavyozungumza iko sokoni, ilishapewa approval na Security and Exchange Commission. Lakini nchi nyingine bado hakuna. Uganda hakuna. Unaona, ukienda jirani zetu wengine hawajatoa sukuku yote mpaka sasa hivi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kifupi, hiyo ndio picha ya sukuku ilivyo. Asanteni sana.